Habari yako mtazamaji, karibu na Naturemed Supplies kwenye chaneli yako pendwa na kuletea mada za afya kila siku. Katika video hii ya leo tutazungumzia jinsi ya kutibu vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni moja ya ugonjwa ambao unawasumbua watu wengi sana, wake kwa waume, wakubwa na wadogo, kwa miaka mingi pasipo kufahamu kwamba ni nini unaweza kufanya ili kuondokana na changamoto hiyo. Leo tutazungumzia sehemu ya kwanza ambapo tutazungumzia kitu kimoja ambacho kitu hiki tutakizungumzia kinaitwa mbegu ya parachichi. Tutazungumzia kwa awali, halafu kwa sehemu ya pili tutazungumzia kwa undani zaidi jinsi ya kutibu vidonda vya tumbo, na zote utaelewa kwa ufasaha nini ufanye ili uweze kuondokana na changamoto hiyo kwa ufasaha mkubwa. Vidonda vya tumbo ni moja ya ugonjwa ambao unasababisha usumbufu mkubwa pindi unapokunyemelea na kukupata, kwa sababu utapata kichefuchefu, kizunguzungu na dalili zingine nyingi ambazo tumezieleza kwenye video zilizopita, na kwenye description hapo tutakuwekea link yake uende ukatazame dalili za vidonda vya tumbo na uweze kuzifahamu. Pindi unapozifahamu na ujue kwamba ni nini unaweza kukifanya ili kuepukana na changamoto hiyo. Tunaweza tukaangalia kwamba vidonda vya tumbo vinaweza vikaondoka, lakini pia vidonda vya tumbo vinaweza vikarudi kutokana na kwamba ulaji wa vyakula unaweza ukachangia vidonda vya tumbo kurudi. Sasa leo hatutojikita kuangalia namna ya vidonda vinavyoweza kurudi, ila tutajikita kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuviondosha vidonda kwa njia ambayo ni salama kwa mazingira ya nyumbani. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza ukatupigia kwa kuhitajia ushauri au kwa kuhitajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Kama ni mara yako kwanza kuona video zetu, chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze, na pembeni yake kuna alama ya kengele nayo pia bonyeze. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana nasi ili kuweza kupata video mpya za afya pale tunapozi-upload. Baki nasi mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni kwa nini tunapendekeza kutumia mbegu ya parachichi kwa ajili ya kutibia vidonda vya tumbo, uweze kunufaika na faida hizi, ujisaidie mwenyewe au kusaidia majirani, ndugu, jamaa na marafiki na jamii inayokuzunguka kiujumla. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini tunapendekeza kutumia mbegu ya parachichi kwa ajili ya kujitibia vidonda vya tumbo. Ni kwa sababu mbegu ya parachichi ina uwezo mkubwa sana kuondosha kiungulia, kichefuchefu, mapigo ya moyo kwenda mbio, kurudisha nguvu za mwili, kuondosha moto unaowaka tumboni, kuondosha vichomi pamoja na kuondosha kizunguzungu kinachoweza kumpata mtu ambaye anaugua vidonda vya tumbo. Tunafahamu kwamba watu wa vidonda vya tumbo wanapitia wakati mgumu sana kukosa choo na wakati mwingine kukosa hamu ya kula. Mbegu ya parachichi pia ina uwezo mkubwa sana kurejesha hali hii kwa ufanisi kwa watu ambao waliwahi kutumia, waliwahi kupata matokeo mazuri na wanaendelea kutumia nayo mpaka sasa, wanaendelea kunufaika na afya zao zinarudi katika hali ambayo ni ya kawaida. Tunapozungumzia mbegu ya parachichi, hapa namaanisha ni mbegu ya parachichi ile ambayo inapatikana kwenye parachichi ambalo ni la asili. Tunaelewa kwamba sasa hivi kuna parachichi design nyingi, kuna ya kizungu na ya asili. Maana hiyo parachichi lile la asili ndio parachichi ambalo linaweza kutoa mbegu ya asili ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kwenda kutibu vidonda vya tumbo. Tufahamu kwamba unapotumia parachichi lenyewe bila mbegu yake, pia unaweza kusaidia vidonda vya tumbo katika hali ya kuvipoza. Lakini unapotumia mbegu yake kwa ajili ya kutibu vidonda vya tumbo, ndio unaongeza ufanisi wa kutibu vidonda vya tumbo. Kwa maana hiyo, umakini hapa unahitajika katika kuipata mbegu ya parachichi ambayo inaweza kwenda kuleta matokeo wakati unakusudia kwenda kutibu vidonda vya tumbo. Watu wengi ambao wanapitia wakati mgumu wa vidonda vya tumbo wamejaribu kuweka jitihada kwa kutumia mbegu za parachichi ili kutibia changamoto ya vidonda vya tumbo, lakini imekuwa ni ngumu kwao kutokana na kwamba hawafahamu urahisi wa kupata mbegu ya parachichi ambayo ni ya asili, kutokana na kwamba wanapofika kwenye maeneo yanayopatikana mbegu hizo wanazikuta mbegu hizo zipo mchanganyiko. Njia rahisi ya kuipata mbegu hii kwa ufasaha ni kwamba unapoiona mbegu ya parachichi ambalo ni la asili, mara nyingi sana kama limekuwa limefunikwa na ganda lake, ganda lake linakuwa ni leusi kwa ufasaha mzuri. Na kama limefunuliwa ganda, yani kwamba limenukuliwa halipo ndani ya ganda, ina maana ile mbegu kama mbegu mara nyingi inakuwa na rangi ya kaki au kahawia kwa mbali. Kwa hivyo unapoiona hii mbegu, tofauti na mbegu za parachichi ambazo ni za kizungu, mara nyingi sana mbegu zake zinakimbilia kama kwenye rangi nyeupe. Mara nyingi mbegu zake zinakimbilia kama kwenye rangi nyeupe. Kama ambao mnakula maparachichi ya kizungu, nadhani mnafahamu mbegu zake jinsi zinavyoonekana. Kwa hivyo ili uweze kufahamu mbegu ya parachichi, ambapo kama utafika ni sokoni au sehemu zinapouzwa, ukifika ukiangalia mbegu, tazama rangi ambayo inaonekana kama ni ya kaki au kahawia kwa mbali. Hiyo ndo rangi, hiyo ndo parachichi ambalo ni la asili limezalisha hiyo mbegu. Lakini ukiona rangi hiyo ni kama nyeupe inakimbilia kwenye weupe sana, hiyo sio mbegu ya parachichi ambayo ni ya asili. Unaweza ukajiuliza, ukishaipata mbegu hiyo ya parachichi la asili, ni nini unaweza kuifanya? Hiyo mbegu ukishaipata, unachopaswa kukifanya, kama umeipata ikiwa imekauka ni sawa, lakini kama utaipata ikiwa ni mbichi, unachopaswa kukifanya ni kuikata vipande vidogo vidogo vingi, ni kuikata vipande vidogo vidogo vingi. Hakikisha unaikata vipande vidogo vidogo vingi. Hapa nimerudia mara tatu ili uone namna ninavyosisitiza. Ukishaikata, hakikisha unaianika sehemu ambapo hapapigi jua kali sana, au ili ile mbegu isipatwe na mianga mikali ya jua kwa ajili ya kuendelea kuhifadhi vile virutubisho vyake. Utaiangalia namna itakavyokauka, kama itachukua ni siku moja au siku mbili mpaka imekauka vizuri. Ikishakauka ile mbegu, unachopaswa kuendelea kukifanya ni kuhakikisha kwamba unaisaga. Utaangalia utaisaga kwa kutumia nini, kama utatwanga, kama utabrendi, ili ipatikane unga, ambapo ule unga unapaswa kuwa ni unga ambao umezidi unga wa ugali, na maanisha huo unga smooth zaidi, yani unga mwepesi kupita kiasi. Ule unga ukisha kuwa mwepesi kupita kiasi, ndio unga ambao unakuwa bora. Sasa ili uweze kupata huu unga ukiwa ni smooth zaidi, unaweza kukifanya wakati unasaga, unachekecha kwenye chekecheo lile la kuchekechea unga, kama ni unga wa mtoto unasaga, alafu unatia kwenye ile chekecheo unachekecha ili upate ule unga smooth ambao tunakusudia. Kwa sababu gani? Ili utakapoenda kutumia isiende kuleta athari zingine kwenye tumbo, kwa sababu ya ule ugumu ugumu ambao utapatikana wakati wa kusaga kwa kutokuwa makini. Kwa hakikisha kwamba yule unalotumia kwa ajili ya kuchekechea, hakikisha lisiwe limetoboka ili lisipitishe vibonge vibonge vidogo vidogo vya ile dawa ambayo unaisaga kwa wakati huo. Hapa nataka nikueleweshe kitu kimoja. Kama utapofika pale sehemu zinapouzwa hizo mbegu za parachichi ambazo ni za asili, ikiwa utakuta iliyokauka, hakikisha kwamba unapata maelezo ni vipi ilivyokaushwa ili kuhakikisha kwamba mbegu hiyo ina virutubisho vyake. Lakini kama hutoridhika na maelezo yake, ni bora kuchukua mbegu ambayo ni mbichi, kama utaamua kuinunua ambayo tayari imeshatolewa, au utanunua parachichi la asili kama lilivyo, uende ukalitoe mbegu yake yenyewe uiondoshe ndani ikiwa ni asili vile vile na ikiwa ni mbichi, badala yake ndio uvikate vipande vipande kisha uanike mwenyewe. Hapa unakuwa umefanya ufasaha mzuri zaidi wa kupata dawa ambayo ni bora. Kwa hivyo unapochukua parachichi ambalo limeiva, ukaenda ukakata na ukatoa mbegu yake na kukata vipande vidogo vidogo na kuanika hiyo mbegu na kukauka, hapo unapata dawa ambayo ina ufanisi mkubwa, kwa sababu kuanzia mwanzo wa dawa mpaka mwisho wa dawa umefanya maandalizi mwenyewe na kwa ufanisi mkubwa. Kwa mapendekezo tunayopendekeza sisi ni kuhakikisha unatafuta mbegu ambayo unaiondosha mwenyewe ndani ya parachichi na kuiandaa mpaka mwisho wa kupata huu unga ambao tunaueleza hapa. Unaweza ukajiuliza swali lingine la msingi kwamba baada ya kupata huu unga ni nini kinachofuata? Ukishapata huu unga, naomba unisikilize kwa makini, tega sikio ili unielewe vizuri. Huu unga ukishaupata, ukishahakikisha kwamba umeshapata unga smoothie ambao unakaribiana na unga wa ngano au umefanania kabisa na ngano kutokana na jinsi ulivyousaga, unachopaswa kukifanya ni kutafuta asali mbichi. Ni kutafuta asali mbichi. Namaanisha asali ambayo ni nyuki wakubwa, ambayo haijapikwa, ambayo imetoka tu kwenye mzinga na baada ya hapo ukaipata wewe. Nitaeleza jinsi gani ya kupata asali ambayo ni nzuri kwenye video zingine, lakini kwa sasa unaagiza kupata asali ambayo ni mbichi, ambayo haijapikwa. Hii asali ukishapata unaifanya nini? Utakachokifanya, utachukua asali kiasi kidogo, alafu asali hiyo utachanganya na unga ambao ule unga uliousaga kwa mbegu ya parachichi, utachanganya kwa kiasi ambacho kinatosha kutumia kwa wakati huo, au unaweza ukaichanganya nyingi kwa pamoja kwa jinsi utakavyoona inatosha, ili uwe unatumia kijiko kimoja asubuhi, kijiko kimoja usiku, au mchana, asubuhi, mchana na jioni kila siku. Utatumia hivyo mfululizo mpaka utakapoona hali yako inaanza kuwa sawa, mpaka itakapokaa sawa kabisa. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kutumia unga wa mbegu ya parachichi kwa mchanganyiko wa asali. Njia ya pili ambayo unaweza kutumia unga wa mbegu za parachichi, hii ni njia ambayo inatumika na watu wengi zaidi, kwa sababu kuna watu wengine hawana matumizi ya asali kama watu wenye kisukari au watu wengine tu hawapendi kutumia asali. Sasa utakachoweza kukifanya, unaweza kuitumia huu unga wa mbegu ya parachichi ambao uliousaga ukautumia kwenye maji ya vuguvugu, ambao maji haya ni ya moto ambao hayawezi kukuunguza pindi utakapokunywa. Unaweza ukatumia katika mchanganyiko huu kijiko kimoja cha dawa hiyo kwenye maji ya vuguvugu, kikombe kile cha chai kidogo, asubuhi, mchana na usiku, kila siku. Na pia unaweza ukatumia huu unga kwa kuweka kwenye kiganja chako na kulamba kidogo na kumeza, kulamba kidogo na kumeza, kulamba kidogo na kumeza, asubuhi, mchana na jioni. Lakini ninachopaswa kukusisitiza ni kwamba unapotumia huu unga, hakikisha kwamba umeutengeneza katika mazingira ambayo ni salama, ambayo hayana mchanganyiko na vitu vingine, ili kuhakikisha huu unga unapata ambao ni wa usalama kabisa. Hii ni sehemu ya kwanza ya dawa ambayo inaweza kutibu vidonda vya tumbo. Nitakuja kueleza sehemu nyingine ya pili ambayo itakusaidia kufahamu dawa nyingi zaidi ambazo huenda zingine zinapatikana kwa urahisi zaidi kwa mazingira ambayo wewe uliopo. Cha msingi ni kuendelea kutufuatilia ili uweze kufahamu video hiyo pindi tutakapoiupload uweze kuiona na kunufaika nayo wewe, jamaa zako na hata jamii kijumla, ambapo itanufaika na maarifa utakayoyapata kutokana na video hizo. Jina langu mimi naitwa Dr. Mkina. Ninachokuhimiza ni kuendelea kufuatilia hizi video, na hii video tuliyoeleza leo Kuhusu mbegu parachichi. Hakikisha kwamba unairudia mara kadhaa ili uweze kuelewa ni nini nilichokizungumza pindi utakapoenda kupata matokeo ikufae wewe na watu ambao wanakuzunguka, ili usije ukaenda kukosa matokeo kwa kushindwa kufuata umakini ambao nilioueleza. Ukienda kinyume na hapo, unaweza ukakosa majibu ambayo unaweza ukayakusudia. Nina matumaini makubwa kwamba mpaka hapa tulipofikia kuna kitu cha muhimu na cha msingi umejifunza kupitia video hii. Tafadhali sana usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii na kubonyeza alama kengele iliyoko pembeni yake ili uweze kupata notification pale tunapozi-upload video zetu za afya uweze kuendelea kunufaika nazo. Tuambie hapo sehemu ya comment ni nini ambacho umekielewa kwa undani pindi tulipozungumzia kuhusu mbegu ya parachichi, na kama kuna kitu ambacho natamani tukizungumzia kwenye video ijayo unaweza ukatuambia ili tuweze kuona namna ya kuandaa kipindi chake na kuzungumzia upate kuelewa. Unaweza kulike pamoja na kushare na marafiki zako ambao wanapitia wakati mgumu wa vidonda vya tumbo na wapate kuelewa ni nini wanaweza kukifanya kwa kutumia mbegu ya parachichi ili na wao waweze kunufaika na kupona kwao. Na kukumbusha tena, kama unahitaji dawa kama hizi ambazo zimeandaliwa kwa misingi ya kibiolojia ambazo zinaweza kutibu changamoto yako, au unahitaji ushauri design yoyote kuhusu afya, unaweza kuwasiliana nasi, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unachopaswa kuelewa ni kwamba Naturemed Supplies inahakikisha kwamba inajali uzima asilia kwa kila binadamu ambaye anahitaji msaada kutoka kwao. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho, ubarikiwe sana na tukutane tena kwenye video zingine zinazokuja.